Na mchezaji siku zote huwa hana timu. Useme mimi timu yangu ndio hii, hapana. Mchezaji anavyoona nafasi ameipata ya kucheza, amepata nafasi nzuri ya kufanya usajili, anaenda kwenye timu fulani. Na siku zote kama ninavyokuambia ndugu mtangazaji, mchezaji anabusu jezi alikotoka na hata anakwenda pia anabusu jezi. Lakini mimi shabiki siwezi kubusu jezi yetu ya Simba, no, inakuwa ni ngumu. Umeshanielewa? Tena sasa hivi kuniwekeza na ndugu yangu hapa ni kwa sababu tu huyu mimi ni jirani yangu. Lakini
Mzee wa pasi milioni nimkatishe, anasema kwamba sasa hivi ninyi kama vile mnateseka, maumivu ambao wao walikuwa wakiaugulia sasa hivi ni kama nyie mnaugulia. Hili unalisemaje?
Haya, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekuja kwenye gemu ya mashabiki wa VIPB na wastafu wa Kurasini huku mimi nani Kigamboni.
Unamwambiaje Frank? Maana anatamba sana huku Kigamboni.
Ehe, kwa hiyo nimekuja kucheki game nikiona ndugu zangu wa VIPB na mimi kama unavyotuona matukio ndo kama hivi kidogo yametupa spanzi, lakini ndo hali tu ya mchezo, sio mbaya kivile. Na isitoshe ndugu yako siku hizi mimi balozi wa Grant Care na Mali Company Limited ya Mtipesa Morogoro. Kwa hiyo nimekuja hapa kuangalia kama kutakuwa kuna mchezaji wangu yote atakuwa ameumia hapa, lazima apate huduma kutokana na Grant Care, kwa vile ndo shughuli zetu, shughuli zao ndo zile. Kwa hiyo nimefarijika na hapa nimekutana na ndugu zangu kama hivi na kuwa na enjoy, ndo kama hivi tena napata faraja. Tumepata goli la pili na sisi tumefungwa goli tatu, na isitoshe leo kipa wetu tu ambaye nilitegemea afike amechelewa kufika. Nitegemea labda ndugu yangu Frank angekaa golini, imeshindikana, lakini matokeo yake ndio hivyo. Frank leo amezoea kucheza namba 9, mwenyewe anajiita kama Fuadi wayo, sijui yule Mayele sijui yeye. Kwa hiyo sio mbaya kivile. Kwa hiyo nachotaka tu kuwapongeza ndugu zangu tu wa Dar Yanga Afrika kutokana na kuchukua ubingwa, nawapongeza, wamepambana kwa hali yao. Sisi tulimuomba Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hakutubahatika kutupa kombe. Lakini najua tu sio mbaya kivile, mazingira tu ya lile kombe hata situngepewa, naona kama tusingelizika kivile, maana kikombe lenyewe limefanana kama silaha fulani vile la kule Ukraine na Urusi. Kwa hiyo limefanana na bomu fulani kama ya Ukraine, si unajua yani ukiweka hata kama likitua ghafla Ukraine, na isitoshe hata kama utaanza kupitisha pitisha mitaani kidogo tu, nitamwomba hata ndugu yetu huyu Silo apate kuhakiki kwamba lile mtaani likitembea litokuwa na madhara, lisije likatembea lile kombe katika hali ya jua jua mara likalipuka kama bomu ya Ukraine.
Kombe limefanana na star.
Si unaona design iliyotengenezwa chini, hatuelewi yale madini spring si kitu gani. Yote kwa yote napongeza ndugu zetu, napongeza kina Ridhiwani Kikwete, wao ni daa Yanga African mwaka wao, lakini sisi tujipange kuelekea mashindano ya kimataifa. Tutajitahidi kutafuta wachezaji wa kupambania kwenye mashindano ya kimataifa. Wao watapanda aeroplane na sisi tutapanda aeroplane, tutaangalia sisi na wao nani atakayekurudi mapema nyumbani kuchuma matembele. Kakaangu,
E bwana Frank Yanga, unasikia analizungumzia kombe. Hii imekaaje? Yani kwamba amelipoteza ndo maana analiponda au ni kweli muundo wake haujawalizisha?
kwanza nimjibu bwana ndugu yangu hapa kiushabiki tu.
Pasi milioni.
Nimwambie tu kwamba bwana, siku zote mfamaji wa anaishi kutapatapa. La kwanza ni kwamba hilo ni kombe jipya. Kwa hiyo hawajawahi kuzoea kombe jipya. Washazoea lile tu linaenda huku, linaenda huku, mara huyu kachukua mara. Hili ni kombe jipya na kihistoria Yanga Dar es Salaam Yanga Afrika ndio mtu wa kwanza kuchukua kombe jipya.
Kwa hiyo baada ya kupoteza kwa misimu minne mfululizo, sasa hivi anaingia kwa mara 28 na kombe jipya.
Achana na kombe jipya na pesa pia mpya.
Yaani hizi pesa ni mpya.
Pesa ni mpya kwa sababu gani? Mdhamini wa ligi kombe hili ukichukua zawadi yake ni milioni 600. Milioni 600. Ukijumlisha na vile vitu vyote vyote unapata B moja.
Bilioni 1.
Kwa hiyo mimi nimwambie tu kwamba sisi tumepiga vyote, tumechukua kombe jipya na hela tumechukua mpya. Nini nimwambie tu ndugu yangu, kesho kutwa tutalitembeza kombe. Yaani niambie tu nyumbani kwake ni wapi? Tutalileta mpaka chumbani kwake.
Yaani unataka upeleke kombe kwa
Mpaka chumbani kwake. Kwa sababu gani ujue? Hajawahi kuona kombe jipya, ni lile tu linaenda Yanga mara ile linaenda Simba. Linaenda sasa hili ni jipya, watu wa kwanza tukiwa kama tuna umri.
pasi milioni, unakubaliana na hili la kuletewa kombe nyumbani na Frank Yanga?
mimi nimebahatika kwanza kuona kombe juzi kati, niliona kombe la dunia mimi mwenyewe, kombe liko hivi tu fupi, hilo kombe la dunia.
Ndio.
Sasa lile kombe lao lilolisema kombe jipya, kombe hata kwenye kabati halingii, mimi mwenyewe linanifika hapa kiunoni. Sasa kuna kombe design hiyo rafiki yangu, kombe hapa kiunoni refu hili, ye mwenyewe kulibeba shughuli, ye mwenyewe kulibeba shughuli.
Simba Ulaya, kombe linafika kiunoni. Kiunoni kombe.
Kombe likiwa kubwa maana yake kwamba na timu yenyewe ni kubwa. Yanga Afrika na Simba nani mkubwa?
Huyu katoka ubavuni mwangu.
Kumbe ukubwa wa kombe unatokana na ukubwa wa mabingwa.
Umri wa mtu kama alipewa kombe dogo yeye ni mdogo. Kama alipewa kombe dogo yeye ni mdogo. Sisi ni wakubwa, tumewazidi umri, tumewazidi mafanikio, tumewazidi kila kitu hawa. Hawa walichotuzidi ni kuwasha moto tu viwanjani.
Sasa SIMBA ULAYA
Kaka yeye anasema sisi ametuzidi. Uwanja wenyewe wa mazoezi wanafanyia nyumbani kwa mtu. Sisi uwanja wa mazoezi tunafanyia nyumbani kwetu. Vitu viwili, muulize huyu, wana uwanja wao wa kufanyia mazoezi? Mimi juzi nilikuwepo Bunju pale. Tuna viwanja hivi?
viwili.
Tuna viwanja viwili vya nyasi bandia, nimeviona mwenye kwa macho yangu. Kiwanja cha nyasi za asilia, viwanja hivi viwili.
Viwili.
Wao wana uwanja wao wa kufanyia mazoezi.
Swala la Bunju.
Muulize, wana uwanja wa kufanyia mazoezi. Hao wanafanya mazoezi nyumbani kwa mtu.
Swali kutoka kwa SIMBA ULAYA, mna uwanja?
Swala la Bunju bwana, kiukweli mimi sio mnafiki wala asinishirikishe swala la Bunju. Kwa sababu gani? Mara mwisho kupita Bunju pale ni aibu. Ukiona kitu mitandaoni au ukiona kitu kimerekodiwa, kumbe sio kitu chenyewe bwana. Umeelewa? Wewe ndugu mtangazaji, mwambie akupeleke Bunju.
Kuna nini Bunju? Kuna nini? Kuna nini?
Kilima, angalia pa kurekodi sasa. Kilima jiwe, kilima jiwe. Mti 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 mawe, mti mawe.
Eh? Mti nini Frank?
Kile kiwanja au nani?
Kwa unamaanisha kuna poli pale lipo?
Lile ni pori zaidi ya pori.
Kaka, lete kamera yako uone, watu waangalie, waandishi.
Kamera hii.
Waangalie, huu ni uwanja wa nyasi bandia. Umeona huu?
Wageuzie huku watazamaji wajionee wenyewe.
Huu ni uwanja wa nyasi bandia huu. Juzi tunaona huu ni uwanja wa nyasi bandia ambao uko Bunju, mimi nilikuwepo mwenyewe. Si unaona huu? Tulia hapo hapo sasa nitakuonyesha uwanja mwingine ambao wa nyasi za asilia huko pembeni yake hapa.
Waonyeshe wauone, waonyeshe wauone.
Unaona huu? Huku unaona huu?
Waonyeshe wauone.
Unaona huu? Huu ndio uwanja ambao wa nyasi za kawaida. Umeona? Hapo kuna viwanja hivi. Hapa sasa hivi tunapigania tupate mzunguko wa nje ukuta, na sio wetu Bambla, Magonzales, Madigiri. Tunahakiki lazima tutazungusha uzi wetu kama kawaida. Kwenye kuchangishana hela kakimbia huyu.
Amekimbia kwenye hela gani?
Kwenye kuchangishana ile nani zaidi?
Hela gani aliyokimbia?
Si ndio Frank kakimbia. Eh bwana, ndugu mwandishi, nashukuru nampongeza kwa kuchukua ubingwa. Ngoja kwanza tumalize mechi yetu hapa. Mambo mazuri sasa hivi tunachomoa kakaangu.